Naitwa Yusuf, captain wa boat Mr. Bean.
Mr.
Mr. Bean, the name of boat Mr. Bean.
Okay.
Karibu sana.
Mr. Bean, unajishughulisha na nini wewe?
Mimi kazi yangu ya zamani ilikuwa ni mvuvi, lakini sasa hivi ni captain wa boti kupeleka wageni.
Captain wa wageni.
Okay?
Okay.
Na hii kazi nimeifanya karibuni miaka 15 sasa hivi.
Miaka 15.
Ndio.
Sawa. Na wewe unachukua wageni kuwatoa wapi?
Wageni kuwatoa Stone Town na kuwapeleka kwenye visiwa kama ni Prison Island au Sandbank hapa kwenye fungu la mchanga na sehemu nyingine za snorkeling, sehemu za kuzamia wageni.
Okay. Hapa tunapozungumza hapa ni wapi hapa?
Hapa panaitwa Nakupenda Beach au Sandbank.
Okay. Ambayo ina maana ya
Nakupenda Beach kwa sababu ni beach nzuri. I love you beach, Nakupenda Beach. Na Sandbank ni sehemu ambayo hii sehemu ya mchanga. Okay, karibu sana.
Sawa. Kwa nini paliitwa Nakupenda hapa?
Nakupenda kwa sababu walikuja wa Italy walipapenda pahali. Kwa hivyo wakaamua kuleta wageni wao, ndo wakaita jina hilo Nakupenda Beach. Lakini jina lake haswa fungu la mchanga.
Fungu la mchanga.
Ewa.
Hapa paliitwa ili kwa nini pako hivi? Yani kuna mchanga?
Natural, hapa ni sehemu ya natural Mwenyezi Mungu aliojalia, sehemu ambayo pamejikusanya mchanga wenyewe, subiri kidogo. Ilivyokuwa ni nzuri wakaita Nakupenda Beach.
Okay. Yeah, sawa. Na mtu ambaye anatamani kupajua hapa Nakupenda pako vipi? Watu wanakuja hapa wanafanya nini hasa?
Hapa wakija hapa wana organize, wanakuja kuogelea snorkeling, wanakuja kufata ili jua lilivyo na bahari ilivyokuwa nzuri, na wanakuja kwa sababu ya oda ya kupikiwa chakula seafood.
Okay.
Wanapikiwa seafood, wanapikiwa chipsi, kuku, samaki. Ndio maana kwa wanapenda kuja hapa Nakupenda Beach. Kwa hivyo hapa ni sehemu ambayo wanapewa oda ya chakula na mambo mengine ya kuogelea. Hapa ni sehemu best kabisa.
Okay.
Wageni wanaweza kukaa muda mrefu wakaongeza muda. Kwa hivyo kidogo wakiongeza muda na wao wenyewe wanafikiria, ah, huyu jamaa tumemweka na tumefurahi, je, sometime wanakuchangia chochote.
Wanakuchangia chochote.
Ewa.
Kumleta hapa mtu ni kiasi gani labda?
Maximum haina bei maalum, inategemea na muda anaokaa. Kumleta hapa tunaweza tukamwambia 50,000, 60, 70, 80, laki. Sawa.
Na anakaa kwa muda gani?
Hapa anaweza kakaa kwa muda masaa 3 ndo tunavyofanya.
Masaa 3.
Masaa 3, mawili, ni saa moja, kwa sababu wengine wako na check out, kwa sababu wanaweza kuwa wanasafiri wapate sehemu nzuri wapate kupiga picha, alafu waweze kurejeshwa kwa salama na amani na kuweza kurudi.
Okay. Sawa. Hicho kibox umesema kwamba ni pale ambapo mtu inatokea na anasema asante.
Asante, kufurahi wao wenyewe wale wageni wamefurahi, labda na tours wamefurahi na snorkeling wamefurahi, wameona dolphin, wameona nini. Sometime wanatusave.
Dolphin hapa unaweza kumuona
Sometime wanakuja.
wanakuja hapa. Hapa bahari huwa kuna kupwa na kujaa. Hii sehemu huwa haifunikwi na maji
Hii inafunikwa na maji.
kwa muda gani?
Ina take time kwa sababu ya mwezi, inaendana na mwezi maji yale. Kwa hivyo kuna siku yanafunga kabisa maji
Kwa hiyo shughuli inakuwa haipo tena hapa watu.
haipo. Kwa maji ya kijana kwa hamna.
Naam, kama unavyotizama hili ndio eneo lenye mchanga katikati ya bahari hapa visiwani Zanzibar. Wenyeji wanapaita Nakupenda, yani Nakupenda Beach. Ni moja eneo ambalo limezungukwa na bahari lakini katikati kuna maji. Na hapa ndipo ambapo watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali huja kwa ajili ya kukaa, kuzungumza na kufurahia uzuri wa eneo hili ambalo lina mchanga peke yake. Na kama unavyotizama mitumbwi au boti ambazo wanazitumia watalii hawa na watu mbalimbali ambao huja katika eneo hili zikiwa zimeegesha kando mwa eneo hili ambalo limezungukwa na mchanga, wengine wakiogelea kwa sababu eneo hili ni zuri kwa kuogelea kulingana na kina chake cha maji. Lakini vile vile kuna wengine huja hapa kwa ajili ya kupata chakula, kuzungumza na kufurahi. Lakini inapofika majira ya jioni, basi maji kuna baadhi ya nyakati maji hupafunika hapa, yani wimbi hufunika na shughuli zinakuwa zimeishia hapo kwa siku husika. Jembefmtz tulifika hapa kukupa vibe yenye marashi ya karafuu kuweza kufahamu kuhusiana na eneo hili la Nakupenda, eneo ambalo ni tulivu, eneo ambalo unaweza ukatembelea, ukakaa, ukazungumza, hasa katika kipindi hiki cha Mahaba Sotojo.